Haleluya. Siku moja nilikuwa ofisini nimekaa, akanijia kijana mmoja. Sasa wakati wamekaa nikamsikiliza, anasikiliza kile kipindi cha yule jamaa. Nikamwita, kijana hebu njoo. Akaja. Nikamuuliza, umeokoka? Akasema nimeokoka. Unasali wapi? Akataja. Nikamwambia huyu naye msikiliza. Nikamuuliza, unamuelewa vizuri? Akasema namuelewaga sana huyu jamaa. Nilimjibu jibu la kikatili lakini nilimsaidia. Nilimwambia wewe na huyu bwana mnasubiri moto. Akaniambia, mtumishi, mbona ni mtumishi wa Mungu? Tena tusaidia sana huyu. Nikamwambia nisikilize, huyu hana Mungu. Huyu amegeuza kazi ya Mungu kuwa biashara. Anawadanganya watu habari za kuchinja. Kwenye Ukristo wa kweli hakuna kuchinja kwa sababu ya ulinzi. Maana imeandikwa tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sisi hatuchukui kwenda kuchinja ili tulindwe. Tunalindwa kwa nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Mtu aliyekombolewa kwa njia ya Pasaka ya kweli ya Yesu Kristo hawezi kuchinja, kwa sababu damu ya Yesu inatosha kunifunika, wala hakuna cha kunitisha. Sikiliza nikwambie, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki, hala hatabadilika. Hakuna atakayembadilisha. Hakuna sadaka ya kuchinja, ni uhuni. Watu walioshindwa maisha wamekimbilia kwenye dini, na watu wamegundua. Sikiliza nikwambie, usinione hivi. Niliwahi kuambia, sijui kama niliwaambia. Nilifuatwa na watu, jopo la watu matajiri 15. Wakaja na pesa ya kutosha. Wanasema ati niache habari ya Yesu halafu niambatane nao. Mwingine akaniambia kama unataka huduma, tumegundua ndani una kitu, tunaweza kukuwezesha. Sikiliza nikwambie, katika kitu ambacho mtu anaweza kukosea ni kuniambia nimwache Yesu. Hujui alikonitoa. Kwa hiyo nawajua watu wa namna hiyo wapo ambao wao wanafanya kazi ya Mungu kuwa ni biashara. Ndio hao wanakuambia ukachinje. Sasa nawe nenda kajipendekeze kachinje. Utachinjwa na mwenyewe. Watakuchinja na wenyewe. Wewe unadhani kwamba wale wako salama sana? Kuna kijana wangu mmoja wa kazi, tunafanya kazi naye. Kanijia pale ofisini. Kaja amekunywa. Mimi mzee nimekunywa nitoe aibu. Niambia utoe aibu wewe. Nataka kusema kitu. Aliokoka akaingia kanisani vizuri. Alipoendelea na wokovu akasikia hizi habari za pesa zinamwingia. Ametoka Jumatano ibadani. Akaondoka, ametoka na madaftari yake darasani Jumatano. Akatoka akapanda gari. Akaelekea maeneo ya Chang'ombe. Anasema nilikuwa nataka kupata kazi kubwa. Yeye ni mtaalamu wa mapishi. Nataka nipate pesa. Nikaelekezwa niende pale Chang'ombe. Nikaingia kwa mganga. Wewe unadhani ya kwamba tuko kanisani wote tuko pamoja, kumbe wengine wana mambo yao. Ukiwa kanisani usije ukathubutu kusema tumeokoka, sema nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikawa kilio kwa wana wa Wamisri wote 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 wa Misri wanapoishia, kwa wanyama na kwa binadamu, watoto wao wa kwanza wakapitiwa wakafa, ili Mungu aokoe watu wake.
Haleluya. Nataka niwe nashuhudia lakini sihame somo. Pasaka ni kupita juu ya, ni ukombozi. Haleluya. Kwa hiyo sasa yule kijana, ngoja nisikuache mbali ukajiuliza baadaye ukasema hivi ilishia wapi? Haleluya. Yule kijana kilichofanyika baada ya kwenda akafika kule, mganga akamwambia kaniletee 20,000. Kijana akauliza 20,000 tu? Akamwambia ndio. Katoka kanisani Jumatano kwenye mafundisho. Na siku ile aliuliza, anasema ndio siku niliuliza maswali nikajibiwa vizuri kuliko siku zote. Na watu mpaka anasema mpaka mchungaji wangu kiongozi kanisifia kama mwanangu sasa umekuwa. Katoka kuambiwa na mchungaji kakua, kanyosha kwenda kwa mganga wa kienyeji. Akarudi anasema nikachukua 20,000 nikamwendea mganga. Mganga akamwambia sasa nenda kaniletee kuku wawili weupe majike. Akasema nimerudi. Alikuja kwangu ananiambia nimwazime pesa 40,000, sikujua ni ya nini. Nikamwambia nenda kwa mhasibu. Mhasibu akampa pesa. Akachukua ile pesa akaenda akachukua wale kuku wawili weupe. Yule muuza kuku akawaweka kwenye box akamfungia. Anasema kabla hajatoa ile pesa akanikumbuka. Kama yeye akawaza anataka kunikosea mimi. Akamwambia muuza kuku, naomba urudishe hawa kuku. Yule muuza kuku akamtukana sana, lakini ndo kashawarudisha. Ningekuwa mimi ningekususia ukale mwenyewe. Haleluya. Alivyowarudisha amekuja kwangu ananiambia moyo wangu umegoma, ndio maana nimelewa nikwambie ukweli. Nilifanya hivi lakini nilivyokumbuka tu kwamba upo nikahisi na ukosea, nimeacha. Nikamwambia hukutaka kunikosea mimi, ulitaka kumkosea Mungu. Nikamwambia unajua ni kwa nini? Nikamwambia unao ndugu hawa wa kike, una mamako mzazi na dadako ndio waliobaki. Basi hao ndio ulikuwa unaenda kuwatoa. Hao ndio kuku wawili weupe. Yule mganga anamthibitia, anamwambia na hakika yake utakuwa juu. Au akina Diamond siku mbili tu atakusikia. Hao siku mbili tu kaniletea wale kuku wawili. Nikamwambia ulikuwa mjinga ambaye ulikuwa hujielewi. Wale kuku wawili ulikuwa unawapeleka ni mama yako na dada yako. Akashtuka. Akaniambia imekuwa. Nikamwambia ndivyo ilivyo. Nikamwambia mimi nimetokea kwenye hizo issue, najua ukiambiwa lete kuku ujue ya kwamba unapeleka ndugu yako. Ukiambiwa lete mbuzi ujue unapeleka ndugu yako, wala upeleki mbuzi. Utazika, unajua umezika mbuzi. Baada ya muda mfupi anaondoka mtu. Hiyo ndio kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe nenda kwenye sadaka za kuchinja ukaione Pasaka nyingine kule. Haleluya. Haleluya. Sasa tafasiri ya Pasaka ambayo mimi ninayo, ziko tafsiri nyingi pengine ambazo umewahi kupewa, na mimi nakuongezea hii. Hili ni kumbukizi la ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Pasaka ni kumbukizi la ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hili ni kumbukizi la ukombozi wa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri walikokuwa wamewekwa utumwani. Kwa hiyo sasa tunaona kutoka hapa anazungumza kama tulivyotafasiri, anasema ya kwamba nitakapoiona ile damu mimi nitapita juu, wala sitaweza kufanyaje kuwadhuru. Kwa hiyo nitapita juu. Kwa hiyo tukasema ni pass over, ndio maana ya Pasaka, atapita juu, hataweza kuwadhuru. Na hii atasema mtaifanya itakuwa kama kumbukumbu, itakuwa ni sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu hiyo ndio hiyo pass over, atapita juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hujakombolewa kwa fedha. Nilikuwa naongea na mtu mmoja wakati fulani, tulikuwa tunafanya kazi naye, ni mdada. Wakati ule wametangaziwa, sitataja jina la mtumishi maana hata mimi namheshimu. Wametangaziwa kupeleka sadaka ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Wakati ule yeye ana kaka yake, kaka yake haeleweki. Kwa hiyo wakaambiwa kila mtu ambaye anatakiwa kukomboa mzaliwa wa kwanza alete sadaka iliyonona, maana ile sadaka inayouma ndiyo inayokomboa. Nikamwambia dada, hebu kaa tuongee vizuri. Nikamwambia imeandikwa ya kwamba mzaliwa wa kwanza wa walio hai na waliokufa ni Yesu Kristo, na yeye ndiye atakayewaokoa wazaliwa wa kwanza wote kama watakuwa tayari kuokoka. Nikamwambia dada, unaenda kuliwa. Akaniona mimi sijui, akachukua pesa ya kutosha akapeleka kwa yule mtumishi, sitamtaja, watu wanasikilizia hapo, wanasikia hivi ni nani huyo huyo. Haleluya! Yesu yeye ndiye aliyetuokoa. Nilimwambia dada, usifanye hivyo. Baada ya Yesu kuwa ametuokoa, yeye anatosha kumuokoa kaka yako. Yule dada akanikubalia, kumbe hajanielewa. Akachukua fedha akapelekwa. Ninavyokuambia mpaka leo kaka yake yuko vile vile, maana hakombolewi kwa fedha. Biblia inasema ya kwamba tumekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye juu. Hakuna fedha, hakuna dhahabu, hakuna almasi, hakuna kitu kingine bali damu ya Yesu peke yake. Hiyo ndiyo ya ukombozi. Huko ni kuongopeana. Hauwezi ukakombolewa kwa fedha, hapana. Utapeleka hiyo fedha. Mimi wanawaambia daima watumishi wa Mungu, wakati mwingine washirika tunawaingiza kwenye majaribu kwa sababu ni wagumu kutoa. Sasa mtumishi anapiga mahesabu, hawa watatoaje? Anatengeneza kapu, anatengeneza kapu, anasema hili itakuwa, hii itakuwa tuweke sadaka gani hapa? Anapiga mahesabu, anasema hii sadaka itakuwa sadaka ya kunyanyua miguu. Haleluya, haleluya. Mtumishi anafanya na mazoezi, watafanyaje ili watoe vizuri? Itabidi niwashe moto, alafu wananyanyua miguu. Ukiweka umekombolewa, hatua na wewe pita, ila umeacha pesa kwanza. Akiangalia kapu limekaa vizuri, anaendelea na injili ya kweli, kwa sababu tayari umeshamuingiza dhambini bure. Hela yako italiwa na ukombozi utapata, kwa sababu nje ya Yesu hakuna ukombozi. Nje ya Yesu hakuna ukombozi. Hakuna mzaliwa wa kwanza zaidi ya Yesu. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka, tunajua ya kwamba Yesu akiwa kama roho kwa sasa yupo kwenye nyumba ya kila mwamini, akiweko ndani anapita saa zote, yuko kwenye moyo wa kila mwamini, akiweko ndani anapita saa zote, yuko kwa watoto wa mwamini, akiweko kule ndani anapita saa zote. Hakuna sadaka nyingine zaidi ya yeye mwenyewe. Yesu ndiye Pasaka ya kweli. Hakuna Pasaka nyingine zaidi ya Yesu aliye juu. Haleluya. Karibu. Ni sarakasi. Tutadanganyana tu. Haleluya. Haleluya. Maandiko yako wazi ya kwamba Yesu yeye ndiye aliyetukomboa. Yeye ndiye Pasaka ya kweli. Hatuna Pasaka nyingine ambayo tunaweza kuisherekea. Huwa sipendi kufundisha mafundisho yaliyopotoka. Mchungaji utanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwangu usije ukajiroga ukaja siku ya Christmas unaenda kula nyama, hutakula. Haleluya. Na sikwambii usisherekee Christmas, ipo.
Ila kwangu usije siku ya Christmas unategemea kula nyama, hutakula. Chochote ambacho nina mashaka nacho sifanyi. Tarehe ya Christmas imenitia dosari mpaka kesho. Yesu alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 25. Hiyo ndio imekuwa shida kwangu. Sikwambii na wewe shida na wala sikufundishi hivyo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni mimi Isaac nimesema, wala sikufundishi na wewe ukafundishwa hivyo. Kwa hiyo sasa ukiniletea mafundisho mengine ambayo sijayaelewa siwezi kuelewa. Pasaka ni Yesu, yeye ndiye tunayeenda kusherekea, na namna tunavyosherekea ni tofauti na ulimwengu. Wengine sasa wamefungwa, sio wamefunga. Wao kwenye kwa lazima. Wao kwenye kwa lazima. Ikiisha kwa lazima, guest bando za kwao. Sikiliza niwaambie, niliwaambia siku nakuja kuhubiri siku ya kwanza, nikawaambia nilipaswa kufa siku ya tatu kabla sijazaliwa. Nilichobakiza ni kusema ukweli, na nitamsema Kristo kama alivyo, wala sitapunguza neno. Ikiwa ni kweli na iwe kweli. Sikiliza, wakati fulani kakaangu alitoka Ulaya akaja, tukaenda tumekaa Trapia Hoteli, kwa wale wanaojua Trapia Hoteli. Ndio nimetoka kuokoka wa moto, nikakutana na padri, mapadri wawili, mtu na mwalimu wake. Mmoja ndo anatoka Roma. Wakati tukiwa pale tumekaa, wakaagiza bia. Wote ni Wakatoliki. Alikuwepo na mzungu mmoja alikuwa anaitwa Yense. Tumekaa pale, yule padri akaniuliza, kijana, mbona wewe hunywi bia? Nikamwambia siwezi kunywa uchafu. Kakangu akanikazia macho, akaona nimekosa adabu. Maana ni watu wazima. Nikamwambia kaka, sikiliza, mimi niko tayari kuondoka hapa, lakini sio kutumia uchafu. Yule padri aliyetoka Italia masomoni akanijibu akaniambia, kijana, kwa sababu wewe ni masikini, siku ukipata hela hivi vitu vya kawaida utatumia. Utaniambia kwamba huyu ana Mungu wa kweli? Hebu mtu mmoja nisomee kitabu cha Isaya sura 56 mstari wake wa 12, ili muone sio mimi ninayezungumza maneno haya. Unaposema ya kwamba umekombolewa, uko kwenye Pasaka, unamkumbuka Yesu, sio kukumbuka matendo maovu. Biblia imekataa. Hebu tusomee maandiko. Isaya 56 mstari wa 12. Hebu anzia hapo. Anzia mstari wa 10. Inasemaje?
Walinzi wake vipofu,
Walinzi wake ni vipofu,
wote pia hawana maarifa,
wote pia hawana maarifa.
wote ni mbwa walio
Sio mimi niliyewaita, Mungu anawaita mbwa walio bubu.
hawawezi kulia,
Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
huota ndoto, hulala, hupenda Naam, mbwa hao wanachoyo,
Naam. Hao mbwa ni wachoyo mno.
hawashibi, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji,
Hawashibi. Hawashibi kamwe. Anatafasiri sasa kukuonyesha ya kwamba hao mbwa ni akina nani. Sio mimi, ni Mungu.
hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Anasema hao ni watumishi wanaojiita ni watumishi wa Mungu, wachungaji, lakini hawajui nini. Wanafanyaje?
Wote pia wamegeuka upande,
Wamegeuka upande,
wazifuate njia zao wenyewe,
wanazifuata, wamemwacha Mungu wa kweli, wanafuata taratibu zao wenyewe.
kila mmoja kwa faida yake,
Kila mmoja anataka faida toka pande zote.
toka pande zote, husema, njooni, nitaleta divai na tunywe sana leo, na kesho itakuwa kama sikukuu kupita.
Maliza. Njooni. Aya, nitaleta nini? Na tukandamize sana nini? Tena na kesho tutalewa. Aya, imetosha mzee. Haleluya. Kwa hiyo ukinilaumu mimi unanilaumu bure. Haleluya. Haleluya. Au niongezee andiko lingine. Naomba tusimame.
Tunaweka.